Mambo vipi? Natumai unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako, na kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba mimi hapa Mary nimekusogezea story ama nimekuletea habari kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, ili na wewe mwenzangu upate kujua bana, upate kufahamu vile ambavyo vinaendelea, vinazungumzwa, vina trend huko mitandaoni. Sasa mambo ni mengi, lakini niko na Wema Sepetu of course, na hii si habari njema sana ama si habari nzuri kwa wale mashabiki mafansi wa Wema Sepetu. Unajua bana, ukisikia mwenzako amepatwa na tatizo, hasa yule ndugu yako wa karibu ama rafiki yako wa karibu, lazima hiyo itakuwa si habari njema kwako. Otherwise uwe unamchukia, yani kwamba uwe haumpendi, yani niseme uwe mnafiki kwake, kwamba ukiwa naye unajidai unampenda, lakini ukisikia amepata shida tu basi wewe ndio furaha. Unajua ule unafiki, kwamba urafiki wa kinafiki. Lakini kwa wale ambao wenye mapenzi mazuri kabisa na yeye, of course watasikitika na wataingia kweli kabisa kwenye maombi na kumuombea kutokana na tatizo ambalo analolipitia ama yuko nalo sasa hivi Wema Sepetu. Ndio maana nimesema hii si habari nzuri sana kwa mafans ama mashabiki wa Wema Sepetu, wale marafiki zake, na wala si mahaters. Mimi najua mahaters watashangilia, yani ni kwamba watazidi kwenda huko kwa waganga wao na kusema well done, na wataongezea hata pesa kwamba tayari kile ambacho tulitamani kukifanya basi mmeshakifanikisha kwa namna moja ama nyingine. Jamani, Wema Sepetu anaumwa bana, Wema Sepetu anaumwa. Ameposti picha anasema anaomba maombi yetu, yani anaomba maombi yenu, yani anaumwa, yupo kitandani anaumwa. Sijui anasumbuliwa na nini, lakini kama unavyojua kwamba wabongo wape picha tu caption wataweka wenyewe, lakini wengine wanawaza, wanafikiria, wanawaza kwa sauti na kusema kwamba hivi Wema Sepetu imekuwaje siku hizi haipiti muda mrefu anaposti picha anatuambia anaumwa. Au ndo kutokana na kwamba huo utumbo alioukata, huo mwili wake ndo unamletea maradhi mara kwa mara. Wengine wanadiriki kusema kwamba he, una ujauzito, asante Yesu. Utafikiri amesema kwamba ana mimba. Mwingine anasema mimba changa ndo inamsumbua. Jamani, kama itakuwa hilo ni kweli, basi ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Of course, basi maombi yake Wema Sepetu yamejibiwa na maombi ya wengi sana yatakuwa yamejibiwa. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Wema Sepetu kinachomsumbua ni kitu gani, lakini kwenye upande wa comment pia watu wamezungumziaje wale mahaters wa Wema Sepetu, lakini je, wale malovers pia wamezungumziaje kuhusiana na Wema Sepetu kusema kwamba anaumwa? Kana mimi uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea, lakini right now nikukumbushe kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine nyingi endelea kubaki nasi na usahau kulike na kushare pia. Wema Sepetu mara kwa mara amekuwa anapenda sana kutushirikisha mambo yake ili tuweze kumweka kwenye maombi, kwa sababu anaamini kwamba sisi ndo watu ambao tunamfanya aendelee kuwepo, na vile ambavyo tunamfuatilia ndo anahisi kwamba sisi tunampenda na tunatamani aendelee kuwa na afya njema, kutuonyesha mambo mazuri kama sisi mashabiki zake. Kwa hiyo ndo maana akipitia kwenye changamoto yoyote ile anakuwa anatushirikisha kwamba kama tunaweza tukamsaidia, iwe ni raha iwe ni furaha, kwamba kwenye kitu cha furaha basi tunafurahi naye, lakini kwenye kitu ambacho kinamuumiza basi anatushirikisha ili tuweze kuingia naye kwenye maombi ama kufanya nini, kumfariji naye pia apate moyo, ajue kwamba nina watu nyuma yangu ambao wananifuatilia, wananipenda, wanapenda maendeleo yangu, lakini pia hata ninapopitia kwenye tatizo ndio kama hivyo anatakiwa wajue ili niweze kwenda nao pamoja. Unajua, kuliko vile mtu umeumwa alafu umekutwa na tatizo kubwa ama ikafikia tu Mungu akakuchukua afu watu wanaanza kulaumu, jamani Wema, kwani usingetuambia si nini? Japo haya mambo jamani. Anyway, ngoja nisizungumze sana. Wema Sepetu ameposti picha akiwa kitandani, sijajua kama ni hospitali ama ni nyumbani, lakini hapa inaonekana ni mashuka meupe. Kama unavyojua mashuka meupe mara nyingi sana huwa ni mahospitalini jamani. Ila ameposti picha akiwa kwenye hali hiyo, no makeup, yupo kawaida tu. Akaposti akasema kwamba naumwa jamani, naumwa sana sana, your prayers please. Yani amesema anaumwa jamani, kwa kuweka msisitizo akasema anaumwa sana sana na akahitaji maombi yetu. Yani anaomba maombi yako wewe kama shabiki yake, wewe kama mtu ambaye unampenda, lakini hata kama umpendi mtu jamani, inapopitia anapitia tatizo ama ugumu fulani, anatakiwa tu uweke ule unafiki pembeni na ile chuki pembeni, uende sambamba na mwenzako, unaona. Kwa ndo hivyo Wema Sepetu anaumwa. Nikaona comment nyingi sana hapa, tujajua anaumwa nini kwa kweli, ila kwenye upande wa comment huku ndo uone watu walivyokuwa na chuki jamani. Eti mwingine anamwambia mwenzake afe tu, afe tu jamani, wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba huyu nitamchukua lini. Eti mtu ana comment anasema afe tu jamani, usishangae wewe ule sema afe tu, kesho yako hautoiona kwamba litageukia kwako. Mtu anakuambia afe tu jamani. Anyway, mwingine huyu hapa amecomment akasema Akasema my own cure. Mwingine akasema pole. Jemoda kwa akamwambia get well soon baby. Malkia Design akamwambia pole sana sweetheart, Allah akuponye haraka inshallah. Huyu akamwambia pole sana. Huyu anasema get well soon baby girl. Huyu anasema tatizo lako baby, ukiumwa ndo unaniambia. Haya, ugua pole madam. Mwingine akasema pole sana. Huyu akasema pole sana kipenzi, Allah akuafu inshallah. Mwingine akasema get well soon sis. Huyu akasema get well soon my babe. Huyu anasema ni nini tena desire wangu. Huyu ni Max, ni Max Roba ambaye wanaigiza wote kwenye ile Karma. Lakini huyu akamwambia pole. Mwingine akasema pole kipenzi changu. Irene huyu akamwambia pole Wema wangu. Mwingine akasema karembo muone kwanza, huyu ni Rami Gana. Mwingine akasema pole, mwingine akamwambia pole. Unaona comment za pole ndio zipo nyingi sana. Mwingine akasema get well soon love Wema Sepetu. Mwingine akacomment akasema unataka mifugo ije kukuona au watembea kwa mahari kwa magari? Jamani. Wema Sepetu akamwambia hizi mambo za mifugo zimetoka wapi? Mwingine akamwambia pole sana bosi. Mwingine akasema utakuwa una mimba, naomba iwe kweli, we get well soon sweetheart. Ni kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba kuna mwingine amemwombea heri kwamba itakuwa ni una mimba. Unajua zile mimba changa jinsi zinavyosumbua sumbua, na yeye anasema anaumwa sana sana, alafu unajikuta mtu kama hujijui kama ni mjamzito, yani unakuwa unaumwa tu, yani unajisikia vibaya vile nini, afu sometimes hujui kama ndo dalili za mimba, alafu ndo vile mtu ulikuwa ushajikatia tamaa kwamba mimi siwezi nikashika ujauzito. Kwa huenda anasumbuliwa na vitu kama hivyo, sema tu anasema ni ugonjwa wa kawaida, huenda akawa hajui. Kwa ndo kitu ambacho anakimaanisha kwamba utakuwa una mimba, naomba iwe kweli. Ui jamani, watu wanamwombea Wema Sepetu mazuri, yani watu wanamwombea Wema Sepetu mazuri, anatamani aje kuwa na mtoto katika umri ambao yuko nao. Kusema kweli, watu wanatamani aje kuwa na mtoto, ndio maana wakasema utakuwa na mimba kama ni kweli, yani akawa na furaha kabisa kwamba na iwe kweli, get well soon sweetheart. Mwingine akamwambia pole madam. Comment nyingi sana, wengi anamwambia pole, wanasema pole pole, Mungu akuponye kwa haraka. Huyu anasema pole sweetie, mwingine akasema pole sweetheart. Mwingine akasema jamani upone kipenzi changu maana na mimi nitaumwa. Huyu anasema quick you will recover. I say comment nyingi ni nyingi. Huyu anasema ulivyo kazuri sasa, get well soon mrembo, pole bosi. Allah yupo na wewe, tunakuombea dua dia. Comment ndivyo zinavyosomeka, wengi sana wamempa pole, ni mmoja tu aliyemwombea afe jamani, na sijui ni nani huyu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi na vile ambavyo watu wanaishi huenda labda ni mjamzito, mimba changa vile zinavyosumbua, kwako unahisi ni hivyo hivyo ama ni vipi? Lakini pia kwa wale wanaosema kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mtu wa kuumwa mara kwa mara, je, kwako ni kweli na unahisi kwamba huu mwili wake ama gharama kubwa ama matibabu aliyoyafanya katika kuhakikisha mwili wake unarudi kwa kilo hizo ambazo yuko nazo sasa hivi ndio inamletea hizi kashikashi za kuumwa mara kwa mara ama ni vipi? Uta drop comment yako, lakini kwa kuwa ameomba maombi basi unafiki tuweke pembeni, lakini pia na ule utimu tuweke pembeni. Mtu anaumwa, ameomba maombi yako, basi muombee ili aweze kupona na akaendelee na mambo yake mengine yaende, kwa sababu mtu anapokuwa kitandani na maana hawezi akaendelea na mambo yake, hawezi akaendelea na biashara zake, hawezi akaendelea na mambo yake ya msingi anayoyafanya na vitu vingine kama hivyo. Uta drop comment yako kumwambia Wema pole, lakini kipi unazungumzia kuhusiana na hiyo caption ya Wema na comment ambazo nimekupitisha kwa dakika chache. Utaniambia maoni yako nami nitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwa namna moja ama nyingine. Au usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.